Swala la nishati safi ya kupikia limekuwa agenda muhimu sana hapa nchini na duniani kote, na hii si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio amekuwa kinara wa agenda hii hapa Afrika na ambayo safari yake alianzisha toka Novemba mwaka 2022. Tunalo tatizo kubwa kwamba duniani watu bilioni 2.4 hawatumii nishati safi, na hawa ambao ni bilioni 2.4, milioni 933 wanatoka Afrika. Na tumeambiwa vile vile kuwa kwa mwaka duniani watu milioni 3.7 wanakufa. Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini iwe agenda kubwa? Inakuwa agenda kubwa kwa sababu nishati isiyokuwa safi athari zake ni tukio la polepole. Hauwezi kuliona mara moja kama kipindupindu ama magonjwa mengine, lakini taratibu linapunguza nguvu kazi ya nchi yetu na bara letu la Afrika. Wakati wamekwenda kutafuta kuni. Matendo ya ukatili yamefanyika kutokana na kutokuwepo kwa nishati safi kama vile ubakaji na kadhalika. Haya yote lazima yaishe ili tuwe na jamii yenye furaha. Kiuchumi tumeambiwa watu wanatumia muda mwingi badala ya kuzalisha. Wanatumia muda huo kutafuta kuni au mkaa kwa ajili ya chakula. Masaa yanayotumika ni mengi sana, masaa 7 kwa wiki kwa mfano, mtu anayatumia kwa kazi moja tu ya kupika. Achilia mbali kutafuta hicho chakula ili aweze kukipika, anatumia muda mwingi zaidi kupika hicho chakula. Kimazingira tumeshuhudia miti mingi imeharibika. Tumeambiwa mahekta na mahekta zaidi ya 400,000 yanaharibiwa kila mwaka kwa ajili ya kutafuta kuni na mikaa kwa ajili ya watu kupika. Madhara haya ukiyajumlisha kwa pamoja yanadumaza maendeleo ya nchi yetu. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kuweka mkono wake kwenye jambo hili, anajua likifunguka hili mambo mengi yatafanikiwa.